Na mtazamaji, taarifa za hivi punde zinazosambaa ni kwamba Raila Odinga atoa taarifa mpya baada ya kulazimika kufanya mabadiliko ya haraka kwenye NEC, huku akiweza kuwateua Arati Amisi katika vyeo vya juu ndani ya Azimio. Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya chama cha Orange Democratic Movement ODM imefanyiwa mabadiliko makuu sasa hivi. Chama cha Orange Democratic Party kilisema kuwa aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Kisii Janet Ong'era atabadilishwa kama naibu mwenyekiti wa kitaifa na gavana wa Kisii Simba Arati. Catherine Omanyo, mwakilishi wa wanawake wa Busia, anamrithi Florence Mutua katika nafasi ya naibu katibu mkuu. Nafasi ya naibu katibu mwenezi imepewa mbunge wa Saboti Caleb Amisi ambaye anachukua nafasi ya Zulekha Hassan aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Kwale. Naibu mweka hazina mpya wa kitaifa ni mwakilishi wa wanawake wa Kwale Fatuma Masito. Ogla Karani aliyekuwa mweka hazina wa ODM alishikilia kazi hiyo hapo awali. Katibu wa NEC wa masuala ya kibinadamu na usimamizi wa majanga atakuwa Seneta Eddie Oketch wa Migori, anachukua nafasi ya mwanaharakati Bob Njagi. Elsie Muhanda, mbunge mwanamke wa Kakamega, anamrithi Justus Kizito, mbunge wa zamani wa Shinyalu, katika nafasi ya katibu wa usalama. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti au mabadiliko haya ya Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.